Tuna Yusuf Ali Kagoma, tunao wengi sana sana sana.
Hakuna anayetoka Mauritania.
Yuko mmoja wa Madagascar. Madagascar, unajua kisiwa hicho.
Ah.
Ndo watu Stars.
Wanalima pilipili manga Madagascar. Ni hatari.
Kwa hiyo semaji, tukutafute lini kuhusu usajili?
Kesho nitafuteni. Yaani nikishavua tu hii jezi ninaruhusiwa kuzungumza mambo
Ah.
Ama tuongozane.
mengine yote.
Ila pole semaji.
Hapana, hapana.
Pole, mimi nakupa pole semaji.
Tuongozane saa 5 hii wewe Latifa. Wewe mwenyewe hauogopi.
Si ukishatoa ya Taifa Stars.
Kesho tutafutane. Kuna mtu yote na maswali ya nje ya Stars labda?
Eh, mimi ninayo.
Yapo.
Mengi.
Yapo.
Ila mimi nakupa pole.
Mengi.
Swali lako ni lipi la nje ya Stars?
Jana usiku umelazwa usiku mnene sana kufuatilia usajili.
La kwanza, la pili,
Usajili.
La tatu
Mpanzu
la tatu.
kuhusu alichokifanya comeback ya watani wako kuhusu kile kibonzo.
Okay, Mpanzu la tano.
amesalia.
Basi tutafutane kesho. Kesho itakuwa ni siku yenu maalum, ndugu zangu waandishi wa habari, na msihangaike kunipigia simu, njooni tu ofisini mtanikuta.
Huwezi kutupa tiza kidogo?
Sawa. Basi neno lako pia kuhusiana na kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai.
Ni masikitiko makubwa sana ambayo Watanzania tunayapata kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa nchi, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, maana yake alikuwa ni kiongozi wa Watanzania wote. Kwa hiyo sisi Watanzania tunasikitika pakubwa kumpoteza kiongozi wa aina yake, lakini ni pigo kubwa kwetu sisi wanasimba kwa sababu tumepoteza mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Wanachama wake ulikuwa hauna wasiwasi akiwa amekalia kiti cha uspika mara zote inapokuja utani wa Simba na Yanga amekuwa akichagiza kwa upande wa Simba, na alikuwa ni mwanachama wa tawi la Mjengoni pale bungeni, na michango yote ya kuisaidia Simba alikuwa akishiriki kikamilifu, iwe ni michango ya kimawazo, iwe ni michango ya kifedha. Kwa hiyo ni mtu muhimu mno ambaye Mwenyezi Mungu amepitisha kheri yake. Na mara ya mwisho tulisafiri naye kwenda Morocco wakati nacheza fainali na Berkane, tukazungumza mengi.
Berkane.
Kubwa ilikuwa ni kwamba tupambane tuchukue hili kombe. Maumivu yangu ni kwamba safari yake ya duniani imefikia tamati kabla ndoto ya Simba kuchukua kombe haijafanikiwa. Lakini yote kwa yote ni kazi ya Mola, haina makosa, mbele yake nyuma yetu. Kikubwa sisi ni kuendelea kumwenzi, kukumbuka na kutambua mchango ambao ameutoa kwenye nchi yetu ya Tanzania na mchango ambao ameutoa ndani ya Simba Sports Club. Tunalia pamoja wa Tanzania, tunalia na Wanakongwa.
Basi sawa semaji, asante.
Pole sana.
Asante.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.